Shida nini? Yaani unanisimamisha na mimi unavaa tunaona tunaendana mpaka unasimamisha kwa shida gani? Mbona kuharibia watu mudi wewe? Yaani ukijiangalia kilema na mimi hapi na hapi mpaka unasimamisha.
Hapana, mimi sina nia hiyo, ila nimekuitia pesa yako umedondosha hii hapa.
Simamisha na mimi unavaa tunaona tunaendana mpaka unasimamisha kwa shida gani? Mbona kuharibia watu mudi wewe? Yaani ukijiangalia kilema na mimi hapi na hapi mpaka unasimamisha.
Hapana, mimi sina nia hiyo, ila nimekuitia pesa yako umedondosha hii hapa.
Mdogo wangu. Mdogo wangu. Mdogo wangu. Wewe. Yaani naita muda wote unaita mdogo wangu, mdogo wangu. Unakuwa na mawazo gani? Una majukumu gani ya kufikiria mpaka uanze kukaa kama hivyo kwenye kitu unawaza, unawaza, unaumiza kichwa chako? Una mawazo gani?
Kaka, kuna kitu kinanipa mawazo. Kuna kijana nimekutana naye, majibu niliyompa yule kijana ndio yanayonikosesha amani mpaka sasa hivi.
Hivyo ni vitu vya kawaida. Na katika maisha changamoto kama hizo ni lazima. Kwa hiyo vitu kama hivyo visikuumize sana kichwa. Sikia sana nikwambie. Utakuwa unawaza sana kama vile ndio unatafuta hela. Kuna ugali nimekubakishia ndani huko. Maliza mambo yako, kama unaenda kuoga kaoge, uingie ndani ule ugali. Kaka yako anatoka anaenda kutafuta suti safi.
Mambo.
Poa.
Samahani.
Bila samahani.
Nilikuwa nahitaji kuomba msamaha kwa kilichotokea mara mwisho. Pia kama itawezekana, lakini kwa nini unakaa wapi?
Mimi nakaa mtaa pili tu hapo.
Naweza nikapajua unapoishi?
Sawa, hamna shida. Tushafika nyumbani. Na hapo ndo unapoishi mimi.
Okay. Nafurahi kupafahamu. Lakini nilikuwa nahitaji kuongea nawe kama itawezekana.
Sawa, tunaweza kuongea.
Sijui niseme kwa namna gani unielewe na sijui utanichukulia, yaani sijui utapokea vipi. Lakini toka tukio lilotokea mara mwisho, yaani akili yangu muda wote nakufikiria wewe tu. Niseme kwa ufupi, nimetokea kukupenda. Na nikisema nakupenda, namaanisha nakupenda.
Ni mara chache sana kwa kutokea mwanamke kama wewe kunipenda.
Rafiki yangu Mkweche, mbona siku hizi nimekuona ukiwa na mawazo sana, alafu sijakuzoea kukuona ukiwa hivi hivi. Unaweza kuniambia shida ni nini?
Kweli rafiki yangu nywele mbili, na mawazo sana tena, kuna wakati nashindwa cha kufanya.
Rafiki yangu, mimi kuna mwanamke katokea kunipenda sana, na mimi pia nimempenda, ila familia yake haijalizia kabisa. Hata sielewi hivi ni sisi tu walemavu ndo tunaofanywa hivi? Mbona watu wengine ambao waliokuwa na miguu na mikono wanapenda na kupendwa? Rafiki yangu,
Usilie ndugu yangu, maana unavyoongea kwa uchungu unaniumiza mimi rafiki yako. Ndugu zake si wamekataa usimuoe mpenzi wako? Ipo njia nataka nikuelekeze.
Njia gani hiyo?
Yaani unajua siamini kwa kitu ninachokiona hapa. Yaani nakuona wewe upo kwenye hali hiyo na namuona na huyu pia naye kakaa. Yaani kwa hiyo ninachofikiria ndio hicho ama yaani ujue uona mimba eh?
Mbona ushajijibu tayari? Ungekubali toka pale mwanzo tusingefikia hapa tulipofikia. Kwa hata usinilaumu wala nini, na ndio ishatokea hivyo.
Yaani hata kama umechaguliwa inatakiwa mimi ndo nikuchagulie na tusije kuchagulia huyu. Yaani wewe dishi yako liko wewe usilete uchizi ujue. Yaani wewe usirudishe maisha ya zamani ujue. Hasa kwa kuambia ni kwamba na hiyo mimba yako na huyu mwenzio nitakachomfanya utakuja kuamini maisha yako yote.
Kingine, ukimgusa huyu au ukitaka kumzuru kwa namna yote ile, anza na mimi kwanza. Nahisi hapo umenielewa.